Mume wangu, mchele umekwisha, unga umekwisha, nataka pesa nikanunue.
Mchele umekwisha, unga umekwisha, unataka pesa ukanunue.
Ndio.
Kwa hiyo mke wangu, ina maana vitu ambavyo mimi nachukua naweka humu ndani, naweka stock vya kutumia mwezi mzima, tutumia wiki.
Tunakula.
Hapana. Unakula na kuwa kama fuko. Sasa huo umekuwa ufuko mke wangu. Aha, sasa nimekumbuka. Nimekumbuka. Vitu kwa nini vinaisha humu ndani? Ina maana unachukua humu vitu, unachukua mchele, unachukua unga, unachukua mafuta, unachukua mahitaji yote humu ndani, unampelekea huyo sijui kejo, sijui Pejo, mwenzako mpuzi mwenzako huyo, sivyo?
Hey! Hivyo kichaa eh?
Mimi kichaa.
Eh? Kila saa Pejo, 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 Pejo. Pejo unahusiana nini hapa kwenye maisha yetu? Wewe una matatizo ya akili sio bure. Ina maana mimi nichukue hapa chakula nimpelekee Pejo, si ndio?
Aha. Kwa hiyo sasa huyo Pejo huyo, yeye ananenepa, sisi tunakonda humu ndani, tunakondeana tunabaki mifupa. Yeye ananenepa kwa huyu, ananenepa mashavu anavimba vimba. Ndio maana anakuwa na jeuri kutukana watu, sio?
Yaani wewe kumbe chizi akili hauna, ni taira wewe. Unajua nimeshakuchoka wewe mwanaume wewe.
Mimi
kila saa Pejo Pejo Pejo. Yaani mimi nichukue chakula nimpelekee Pejo kwa sababu gani? Kwa ziki gani alionayo?
Mimi chizi. Umenichoka. Sasa kama umenichoka unafanya nini hapa?
Nimeshakuchoka na tabia zako. Hebu nipishe huko bwana, naona kama vile hauna cha kuongea. Maana kila saa Pejo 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 nanipa kwa sababu ya chakula chako wewe inahusu.
Ni hapa. Unasemaje wewe?
Nipishe huko. Nishakuchoka tabia zako.
Kama umenichoka sikutoke huko ndani.
Toki.
Ondoka.
Sitoki.
Umenichoka, umenichoka.
Siondoki.
Wewe mtoka. Mbavu wewe.
Sitoki, sitoki. Nimekuchoka na sitoki. Nimekuchoka mimi.
Yaani huyu kibwa. I say.
Mpumbavu mwenyewe sitoki, umezidi. Choka kabisa.
Tena nakwambia usiku nyingine nikakutana na huyo Pejo, sijui kejo, hicho kikejo kejo kikekekeke, nitakikamata, nitakifinya, nitatikita.
Utajua mwenyewe, utajua mwenyewe, mimi hiyo hainihusu.
Pumbavu sana huyu mwanamke. Yaani ninapo kumbe jeuri zote anakula chakula changu. Puuzi huyu.
Hey, mbee huyo.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante.
Mbee umependeza.
Asante.
Za huko?
Wote hawajambo.
Hamjambo kwa lakini.
Wazima.
Karibu tupo umetukuta.
Asante.
Karibu sana.
Mama, mbona kile chumba kimefungwa?
Be. Chumba gani?
Kile tulikuwa tunakaa sisi.
Ha? Bado mnakiuliza kile chumba? Wasichana wachafu nyinyi, yaani nyinyi wachafu kweli kweli. Chumba kile nimekuta mchwa, nimekuta bigegedu na kumbe kumbe ukataka kuota mwe. Mbona wachafu hivi nyinyi? Eh? Yaani chumba mnakile kinakuwa kichafu chafu kitu gani? Au kwa sababu sio chenu? Ah, nyinyi wasichana wachafu. Mimi kile chumba nishakipangisha. Nishakipangisha kabisa, sasa nakula pesa. Sawa?
Nitafanyaje sasa?
Eh? Ufanyeje? Ufanyeje kile chumba chako mpaka ufanyeje? Kwako wewe hapa. Maana pangekuwa kwako ndio unaweza ufanyeje? Wewe hapa kwako. Mpaka unauliza hivyo. Hi? Wewe vipi?
Mama, mimi nilikuwa nimefuata dawa mule.
Dawa? Dawa ya nini?
Dapejo anaumwa.
Dapejo? Anaumwa nini?
Ana mimba, sasa ananiambia kwamba inamsumbua usiku.
Hebu twende kwanza huko. Kakae kwanza.
Lolo. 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 Mwanamke. Wanakuita.
Dunia hii ni ajabu sana. Yaani ashajimiliki kila kitu, kuweka picha zake. Yaani kana kwamba mtu akiingia anajua yeye ndo mama jengo, mama mwenye nyumba. Cheki picha ilivyoweka na kuzipanga. Huyu mwanamke katili sana. Ukimwangalia hata hapa nani. Haki ya Mungu. Ah! Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ndio haya. Lolo, Lolo.
Baba, asubuhi asubuhi kuja kupiga makelele kwenye nyumba za watu ina maana gani?
Mimi sipigi kelele.
Ila
Ila naongea yale ambayo najua mimi hapa. Mimi sipigi kelele. Anipiga kelele ni mbwa. Labda ngombe kitu kimoja. Kitu ambacho kimenileta hapa akijanileta wewe wala kuja kuangalia wewe hapo. Sawa, kitu nileta hapa ni kumwangalia Lolo mke wangu. Nimemtafuta sehemu zote.
Sasa mke wako Lolo ndo unamuta nyumbani kwangu mimi?
Hapa nilipo mimi njaa inaniuma. Haswa humu tumboni kama kuna watu wananikorua.
Kwangu mimi ndio unakuja kupiga makelele asubuhi asubuhi yote hii unakuja kupiga nini Lolo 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 kwangu mimi?
Ndio. Sijakula, sijaoga mpaka saizi mwili wangu umekuwa ni mgumu, umekuwa kama nimevunda. Kuna mtafuta Lolo kokote kule aliko. Mimi na njaa inaniuma, nataka kanipikie.
Nacheka kama mazuri yake Mungu. Hivi mzima wewe? Mke wako akupikie, akuvulie, akuogeshe nyumbani kwangu mimi? Eti uenjoy nyumbani kwangu mimi? Sasa kama hajafanya lolote kwake, uje kumtafuta kwangu mimi, alikwambia anakuja kwangu? Mimi nakusaidia nini? Kaka una haya wewe, fedhuli mmoja wewe.
Mimi?
Yes. Wewe ni fedhuli. Wewe mkaka una haya. Yaani roho yako kweli? Wala haijanyoka. Una roho mbaya sana wewe kaka. Yaani watu kulala kuenjoy wewe hata yaani roho yako haikupi mpaka uje unisumbue hapa. Wewe ninachokiona unataka nikuogeshe tena kama ilivyotokea mwanzo, tuliwind, right?
Siwezi nikaogeshwa na mpuuzi mwehu kama wewe.
Umesema Pejo anaumwa?
Eh, Dapejo anaumwa.
Anaumwa nini tena?
Dapejo ana mimba. Huwaga anatuambia usiku anaota ndoto za ajabu, ndoto mbaya. Hata hivyo asubuhi akiamka anajikuta amechorwa. Sasa sisi mule ndani mama alitupa dawa.
Dawa tena?
Kwa ajili ya hayo mambo. Sasa nilikuja kuchukua.
Mimi chumba nimepangisha, kile chumba nishapangisha tayari kwa hali ngumu. Sasa dawa itatoka wapi? Lakini umeniambia kuhusu Pejo. Basi mimi nitakuja siku mbili hizi, niko njiani nitakuja. Kamwambia Pejo asijali, mimi nitakuja.
Sawa basi nitamwambia kwamba utakuja. Vipi vitu vilivyokuwa mule ndani?
Vitu? Vitu gani unavyouliza? Kile chumba kilikuwa na mchwa, kilikuwa na gegedu na kumbikumbi. Matokeo yake vitu vyote vimeliwa na mchwa. Nimevitupa jamani, hamna hata kitu kimoja. Vitu gani tena vilikuwepo pale? Vitu vyote vilioza.
Basi sawa mama, mimi naenda.
Haya, maana hata kupika tujapika, manikuta nafua. Karibu.
Sawa.
Karibu. Msalimie Pejo, kumwambia nitakuja, sijali mwanangu. Haya. Pejo anaumwa. Lazima niende kwa sababu yule pale ndo alikuwa jembe langu. Mwenzake akitaka kumzika mzike mfukie mpaka na miguu, simweke miguu wazi. Kwa sababu yeye alikuwa ananisaidia hapa mwanangu. Leo kwa nini mimi nimwache? Lazima niende.
Sasa kama alikuletea hati na umiliki zote za nyumba, alikuja hapa na ilikuwa ni asubuhi na saizi ni saa ngapi?
Kumbe inakuuma.
Labda nikwambie kitu kimoja kwamba wewe mwanamke ni mpumbavu, alafu ni mjinga. Alafu vitu ambavyo unafanya hata hujui unafanya kitu gani. Hivi umeamua kujimilikisha kabisa hii nyumba, inaonekana kama nyumba ya kwako kabisa.
Hilo swala linakuumiza sana eh?
Kweli?
Inakuuma sana eh?
Kinaniuma tena kinanikeketa sana.
Sasa hapo unaumia na nini? Wakati mimi na wewe wote sawa. Pale unapokaa wewe kwako pale. Umechangia hata tofali moja, unajua bei yake wewe? Ile nyumba yao ya urithi wameachiwa na wazazi wao. Na mimi nimekaa kwa mume wangu. Wewe kinachokuuma ni nini?
Sasa wewe kinakuuma kitu gani? Kinakuuma kitu gani hasa? Sasa wewe ndio unakaa kwenye nyumba ambayo hata kuchangia chochote kile uchangia. Umeolewa kwa muda mchache tu, umeingia kwenye nyumba baba watu wamejifia, alafu wewe unaonekana ndio mmiliki wa nyumba. Unaonekana wewe ndio kila kitu. Alafu na wasiwasi wewe mwanamke.
Wewe kama ndio hujasababisha jambo wewe kwa ule mbaba wa watu. Sidhani. Lazima kutoka kuna kitu, kwa sababu wewe mwanamke umeonekana una wingi wa tamaa, una msongo wa tamaa.
Sasa hapo kosa langu mimi ni nini? Yaani mimi ndo nimemtuma Mungu amchukue mume wangu au? Hivi unajielewa unachokizungumza wewe?
Kweli nyumba hii yote ulisi wote.
Wewe unapokaa kwako. Kupewa hati ya nyumba wewe inakuuma.
Sababu wewe una roho mbaya. Unaweza ukafanya hivi.
Roho yangu mbaya umeionea wapi? Labda nikuulize. Mimi roho yangu mbaya umeiona wapi wewe?
Haki ya Mungu, shetani haoni mapema yake. Wewe roho yako mbaya uione.
Mimi sikuelewi wewe kaka, tokea siku ya kwanza na kuona kabisa wewe roho yako ni mbaya.
Mimi sina
Yaani hapa sasa kinakuuma nini?
Mimi sina roho mbaya. Ila mimi hapa ninakuwa na roho mbaya kwa watu wana roho mbaya kama wewe hapo.
Sasa nimefanya nini mpaka uwe na roho mbaya na mimi?
Hujui ulichokifanya.
Sijui kitu gani nimekukosea kwenye maisha yako mpaka inakuuma mimi kupewa hii nyumba.
Mimi
Nikazunguke huko nje na huyu mtoto. Unatamani nini?
Na hata hiyo mimba ulikuwa nayo sidhani kama itakuwa ni ya marehemu. Lazima itakuwa ni ya mtu mwingine umekuja kumsingizia marehemu. La, yatakuwa ni manguo.
Kwa sio ya kwake. Tuseme ya kwako.
Mimi hapa.
Yes.
Mimi.
Si ndo rahisi kutia mimba? Wewe shetani mmoja wa mguu mmoja wewe. Ndo ya kwako hii mimba. Wewe ndo umenitia hii mimba afu tukampakazia huyu baba asiyokuwa na hatia yoyote.
Mimi hapa.
Yaani mimi nawezaje kumsingizia mwanaume mimba ambaye sio ya kwake? Aya, amefariki, nimepewa hati ya nyumba, nimeweka picha zangu, wewe roho papu papu. Nini kinachokuumiza baba? Wewe kinachokuuma hapo kwenye moyo wako yani kinakita ni nini?
Mimi naniuma kwa yule baba kuondoka na kuacha mwanamke wewe mzuri kama
Sasa ni kazi ya Mungu. Wewe na mimi sawa. Wewe na wewe pia ni mali yao, unakaa pale ile nyumba sio ya kwako.
Lakini sisi wote tupo hai. Hakuna hata mmoja amekufa pale.
Kwa shida yako mimi mume wangu kufa.
Ungetangulia wewe angechukua mtu mwingine sawa, lakini sawa.
Wewe hicho ndio kinachokuuma. Unalelewa tu pale. Hauna chochote ulichokiweka. Fanicha, nyumba, kila kitu ni cha mwanamke umekuta kutoka kwa wazazi wake. Wewe kinachokuumiza ni nini na mimi kukaa kwenye hii nyumba ambaye haujachangia chochote? Wewe na mimi sawa. Tumehifadhiwa.
Ila nyumba maana yule ni shemeji yangu, ni sawa sawa nimechangia kwa sababu nimeoa dada yake.
Na mimi nimeolewa na yeye na amefariki, nyumba ni ya kwangu. Wewe unataka nini? Labda nikuulize unataka nini?
Kuna chochote
Sijanunua na sijachangia na ndio ishakuwa ya kwangu. Wewe unataka nini?
Sofa nimenunua, kila kitu nimenunua.
Ununua, una hela wewe. Yaani wewe unapojiangalia una hela hata kununua kifriji tu unayo wewe. Wewe mkaka ujielewi. Toka kwangu.
Haya.
Sasa hivi
naondoka tena. Wewe ungekuwa sio mgonjwa wa hilo tumbo, ningekufumua hasa humu ndani.
Alikwambia mimi mgonjwa na? Anacheka kama mzuri ya Rabbi. Yaani wewe unanionea huruma mimi sasa hivi kwa sababu nina mimba. Usipate kisingizio. Ulinishindwa nikiwa mzima na sasa hivi uniwezi vile vile. Uniwezi leo, kesho na hautoniweza abadani. Toka kwangu.
Naondoka.
Ondoka kabla sijakutekeleza wizi hapa sasa hivi.
Enjoy na hii nyumba ya utapeli, maana sio la nini, maana wewe mtapeli.
Na enjoy
Utapeli kabisa, mwizi wewe.
Wewe mimi nakukimbiza muda wote.
Ah, Murasa.
Unanijua?
Nakujua vizuri sana. Wewe si rafiki yake na Pejo.
Ah. Nilikuwa nakusikia mnaongea na Pejo pale. Mnazozana zozana.
Ulisikia tunazozana?
Nimewasikia ndio maana nikakukimbilia nikakufuata.
Haya.
Sasa sikia. Mimi nina mpango. Mimi naweza nikakusaidia ukazipata hizo hati. Mbona uamini?
Unasemaje?
Naweza nikakusaidia ukazipata.
Yaani wewe unaweza kunisaidia kuzipata hati ambazo zipo kwenye mikono ya Pejo?
Mimi naweza nikakusaidia. Ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani?
Ushirikiane na mimi kumwangusha Pejo.